Karibu sana mtazamaji wa Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Ni siku nyingine tena tunakutana na tunaungana na subscribers milioni 5 ambao tayari wanakwisha kuifuatilia akaunti yetu ya YouTube. Tunawashukuru pia Instagram zaidi ya milioni 12, wote mkiwa ni familia ya Ayo TV. Leo niko na mkurugenzi mkuu wa shirika reli hapa nchini, Masanja Kadogosa. Tuko naye studio kubwa, mkijua kwamba safari za treni ya SGR imeanza na watu wengine wanafurahia, kila mmoja kwa aina yake ya usafiri. Basi tukasema tuweze kuwa na mkurugenzi ili tuweze kupata basi mpaka sasa wamebaini nini, mafanikio ni yapi. Tunajua jambo ni jipya, haliwezi kukosa pia changamoto, na ni jinsi gani pia wamejiandaa kwa ajili ya kukabili hizo changamoto ili uweze kuwa ni usafiri wa kutegemewa na kila. Mkurugenzi, karibu sana ndani ya studio.
Asante sana, asante sana.
Naam. Mkurugenzi, kwanza ongera, maana tunaona mmefanya jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine kila mmoja ameliongelea.
Asante. Ndio.
Naam, na safari zimeanza. Mimi ni mmoja wa watu ambao nimeonja safari ya asubuhi kutokea ilikuwa ni Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Oh, okay. Morogoro tukarudi Dar es Salaam. Okay, that's good.
Kwa hiyo naam. Labda mkurugenzi, mmeanza, mafanikio ni yapi ambayo mmeyaona tangia kuanza kwa safari hizi?
Yes. Yeah, kwanza ujue katika ujenzi wote kuna wakati ambao tumekuwa tukiwaambia watu tangia mwezi wa 10 tutafanya testing. Na wakati tunapokea zile rolling stock kwa maana ya vichwa vya treni, treni zenyewe, mabehewa. Sasa tumeanza rasmi tarehe 14 mwezi wa 6. Jambo mafanikio makubwa ni kwamba ni mwitikio wa wananchi. Tumepata mwitikio mkubwa sana kwa Tanzania. Watu wanalichukulia positive kwa kushow up. Kwa sababu watu wanakuja wanalipa pesa zao.
Naam.
Ni kitu kimoja kizuri sana. Unajua ni kama kujenga nyumba alafu unaona watu wanaingia. Inakupa faraja kubwa sana kwa mimi, lakini wenzangu vile vile ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja. Na kuanzia siku ya tarehe 14 mpaka sasa hivi mwitikio wa watu ni mkubwa sana. Sasa najua umezungumzia kwamba katika mwitikio, katika mafanikio hayo haikosekani kuwa na changamoto. Obvious changamoto za kuwepo. Unajua jambo jipya linapoanza na changamoto wakati mwingine zinaangalia upande mmoja tu kwamba TRC. Lakini changamoto zinakuwa kote kote. Kwa wale watumiaji, lakini kwa TRC vile vile. Kwa TRC kwa maana kwamba tuna mfumo mpya. Kuna baadhi ya mfumo inaweza kama misbehave, especially upande wa ticketing. Unajua tuna mfumo miwili, kuna ticketing na kuna payment. Alafu na integration ya hizi mifumo miwili kufanya kazi kwa pamoja. Kwa kuna wakati na misbehave. Jambo la kawaida. Kitu kikubwa ni kwamba hatuachi mtu eti kwa sababu ya matatizo yetu ya ndani. Lakini the other side vile vile wananchi unakuta dakika za mwisho, dakika 20 kabla treni haijaondoka, ndio watu 100 wanakuja kwa mkupuo. Sasa kuna baadhi tunaweza ku accommodate, kuna baadhi tunawaacha. Kwa obvious unakuta watu wengine wanatoka na ghadhabu, wanalalamika kwenye mitandao nini. Kwa hiyo ni changamoto, lakini naamini tunavyozidi kuendelea kila kitu tutasettle. Wengine tumekuwepo humu ndani sasa kwa kitambo. Tumeanza katika concept, tukaanza kuchora mchoro, tukaanza kwenye kudesign, tukaanza kuchimba, tukaanza kujenga. Kwa hiyo tumeona mengi kidogo, lakini kuna phases. Kwa hiyo tumeanza sasa hivi kama soft launch. Ile main launch kabisa itafanyika tarehe 25 mwezi wa 7 kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyotuagiza, kwa maana ya safari za kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Na kwa mwitikio huu tunategemea tutajitayarisha, kutakuwa na mwitikio mkubwa sana wa wananchi. Treni ikishaanza kufika Dodoma. Pengine kwa sasa hivi tunaweza kukuta kuna average ya watu mpaka 700, 600 na wakati mwingine mpaka 800 wanasafiri. Na unajua unaishia Morogoro. Sasa tutakapoenda kule maana yake tutakuwa na 1000 plus watu wanasafiri. Kwa hiyo tunajiandaa kwa hilo kwa ajili ya kukabiliana na hiyo changamoto vile vile ya kwamba watu wengi wameonyesha, na tuna imani kubwa kilichoonyeshwa hapa kitakuwa ni kile kile ambacho tukifika Dodoma. Yes.
Umegusia swala la changamoto kwamba nyingine zinatoka kwa abiria ambao ndo wanatumia, lakini pia ni mifumo.
Ndio. Yes. Yes.
Kumekuwa pia kuna malalamiko kwenye baadhi ya mitandao. Nadhani utakuwa umekutana nayo.
Ndio.
Mtu anasema nimekata ticket lakini tunajikuta kwenye behewa moja, siti moja, tuko watu wawili.
Ndio. Ndio.
Hili mmelisikia mkurugenzi?
Ni changamoto ya kumisbehave kwa ticketing system. Kwamba unakuta kwamba siti moja umekatiwa watu wawili. Lakini naamini kwamba hakuna mtu yote anayekosa siti. Baada ya hapo tunajua namna ya kusoka. Kitu kimoja ambacho kinakutulimit, kwa mfano kama ni business. Kama tuna business labda 120. System haiwezi kukuruhusu kwenda zaidi ya 120. Kwa hiyo ni swala tu la kuallocate watu. Kwa mfano kama jana tulipata hiyo changamoto vile ya nini, tukaruhusu watu wakae free seat kwa maana ndani ya business class na kwenye economy class hivyo hivyo. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zinajitokeza kwa kumisbehave ya system. Unajua system yetu kwa mfano ya ticketing tume develop sisi wenyewe. Yeah, for sisi wenyewe lakini na mkandarasi. Kwa obviously hatujachukua off shelf tukaja kuweka kuplug na kucustomize. Tume develop ya kwetu. Kwa hiyo lazima kutokuwepo na mahala ambapo pataweza kuwa na up and down, lakini tunaamini baada ya muda ita stable, especially toward mpaka end of June itakuwa tumeshapata stability kubwa.
Na vipi pia swala la muda wa kuondoka? Kuna baadhi ya watu pia wanasema nafika kituoni tunaambiwa treni inaondoka saa 1, tunajikuta labda tunachelewa muda wa kuondoka.
Nafikiri imetokea instance mara moja na ilikuwa kuna tatizo la technical. Ni mara moja tu. Lakini unajua sasa, unajua mtu kwa sababu unajua mbaya tumesema kwamba tumekuwepo kwa muda mrefu, mambo mengine yanapokuwa yanatokea tunaona ni zile zile tulizoziona mwaka jana. Kuna watu ambao najua kwamba wana kazi yao kubwa ni kutaka kuangalia ni sehemu ipi ambayo tunateleza ili wapate la kuzungumza. Mambo yakienda vizuri hakuna kinachozungumzwa inakereketa. Kwa obvious ninachoweza kusema ni kwamba hivi vyombo sio kwamba nani malaika. Hakuna perfect situation. Ni rahisi sana kuzungumza tu kwenye mtandao na porojo porojo nini. This is really. Kwa kuna vitu vinatokea inakuwa nje ya uwezo wa nini wa technicians. Hivyo vitu kutokea, lakini ukiangalia timetable yetu mpaka sasa hivi more than 99% ya time yetu tunaondoka on time. Yes.
Kwa swala la muda ni
Nafikiri tulikuwa na wewe leo.
naam.
Tuliondoka saa 12 asubuhi.
Leo sikuwepo. Mimi nilipanda tu ya kwangu, nilikuwa naenda kwenye shughuli zangu na.
Wewe ulikuwa? Yeah, okay. Lakini unaweza kuzungumza na nini nafikiri imetokea jana ujuzi. Ambao nafikiri kuwa na technicality fulani kwa baadhi ya, nafikiri kwa ni kichwa au one of the rolling stock. Wakachelewa na sio dakika 30, nafikiri kwa dakika 20. Lakini sasa mtu ana multiply, chelewa, nilifanya hivi, nilifanya hivi, lakini tumeanza tangia tarehe 14, leo ni siku ya 7. Yes.
Okay, tukiachana na hizi changamoto ambazo labda mkurugenzi zinaongelewa kwenye mitandao.
Ndio.
Labda kwa mtu mwingine, najua wewe umesema mko kwa muda mrefu tangia likiwa wazo mpaka sasa limeshafika kwenye sehemu ya utekelezaji.
Ndio.
Ni vitu vipi ambavyo mtu ategemee vinaweza vikatokea akiwa katika amekata ticket au akiwa katika safari?
Ya, kitu cha kwanza unajua katika whether hiyo kwenye ndege au iwe katika usafiri wa kawaida hata nje ya nchi. Unajua watu wengine huwa wanazungumza zungumza zifu kama wengine hatuna exposure. Kuna vitu ambavyo katika safari zinaweza kutokea. Hii tunatumia vyombo za vyuma. Kuna vitu ambavyo tunachukua precaution kwa maana ya safety, tunafanya kwa maana ya professional engineers, technicians wanafanya yale ambao wanaweza ndani ya uwezo wao kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Lakini anything can happen. Ni mambo ya nini? Ingawa katika treni inapokuja safety baada ya ndege na vitu tunazungumzia treni, very safe. Ukitoka hapa hata lolote likitokea kwenye treni zetu zile unaweza kaona kwamba tutakuwa na watu labda 1000 na inaweza katokea ajali, lakini most likely unaweza kukuta hatujapoteza mtu yote maisha, au pengine inatokea kwa bahati mbaya sana labda mtu mmoja, lakini kwa maana ya treni safety ni kubwa sana. Lakini kuna swala la unaweza kukuta labda katika ile customer service akakuta labda mtu mmoja hata akamisbehave, alafu unaanza kulabel the whole, yani kama kila mmoja ni mtu mbaya. Kwa kitu kimoja ambacho naweza nikasema ni kwamba Watanzania tumeanza safari, tulianza ujenzi, na kuna watu wataka kuwaimanisha wananchi kwamba hii kitu sahau haitatokea, imetokea. Na tungependa watu walikuwa wanazungumza tuwaone kwa macho. Sasa tunaanza operation, mtasikia. Kwa hiyo obvious changamoto zitajitokeza. Cha msingi kiongozi ni kusort it out changamoto. Sina uhakika kama hapa Ayo TV hamna changamoto. Nitawashangaa nikiwauliza swali nikasema hapa ni mbinguni, kila kitu kiko vizuri.
Kwa changamoto ni sehemu ya kazi. Cha msingi mnafanya nini na hizo changamoto? Kwa mfano kama kuna na misbehavior labda system haionekani online. Mmesort it out. Kwanza mmejua hilo tatizo lipo. Je, technician wenu au wataalamu wenu wa IT wamelisort it out? Au kuna hatua za kuelekea kulisort it out? Hiyo ndio kitu cha msingi sana. Lakini kama mtakuwa na tatizo halafu na deny tatizo, sasa sio tatizo tena, itabadilika kuwa sasa ni sio tatizo tu ambalo linaweza kusababisha hata taasisi tena ikaanza kuyumba. Kwa hiyo matatizo yatakuwepo, lakini cha msingi ni kuwa prepared kuya sort it out. Na ni muhimu sana kwa hiyo nazungumzia kwa sababu muwe na human resource ya kuweza kwamba inapotokea matatizo mnakabili. Kwa mfano, tulikuwa na changamoto moja, watu walikata ile fiber yetu ambayo tu nini na system ikawa down. Of course wananchi wanalalamika ticket hawezi kupata, lakini kuna watu wameenda kukata nini zile fiber pale Ruvu pale. Tukatatua, tukaenda pale usiku usiku nini asubuhi yake nini tumeanza kupambana kutangia siku, sio inabidi walocate ile kwa mimi katika wapi. Tukaja kujua kwamba ni pale Ruvu. Tukairudishia. Mambo yakarudi, tiketi tukaendelea kukata. Kwa hizo ni changamoto na watu wa namna hiyo wapo ambao wanaweza kuwa wanafanya test kukata. Unaweza kukuta labda ni cheni. Kumbe anakata huku fiber, alafu unajitayarisha watu na vinini na vikamera. Kwamba kisha unapohangaika watu kuchukua nini ticket wanalalamika wanachukua hilo. Lakini ni mambo ya kawaida katika unapokuwa watu wengi akili hamwezi kufanana wote.